Natamani kuwa na wewe sana, wewe ni mzuri.
Asante.
Hmm?
Mume wangu.
Oh, niambie.
Karibu. Nimekwambia nakuja. Yaani subiri dakika chache tu hapo nakuja. Nishakwambia usitume message wala kupigia simu, niko na mume wangu usikii? Eh?
Sasa mimi nitamwambia nani shida zangu wakati wewe mwenyewe ndo unajua wewe ndo la mama mama. Eh? Mi bajaji yangu ina shida. Sasa mimi nitampigia nani?
Shida ni nini?
Ah, aisee la mama, bajaji imeniletea marinji alafu mimi nakupigia simu afu upokee simu yangu aisee.
Nishakwambia usipige simu, niko na mume wangu wala usitume message, ndio maana sijibu message.
Kwa hiyo mama, wewe unajua kabisa familia yangu kule nyumbani inanitegemea. Mama yangu kule nyumbani ananitegemea mimi, wadogo zangu mimi ndo niwasomeshe. Wewe huoni kama hela zote zinaishia kule mama? Wewe ndo msaada wangu kwa sasa, na wewe ndo kitu changu cha mwisho. Yaani wewe ndo wa kwangu wa mwisho wa kukwambia matatizo yangu. Nitamwambia nani zaidi yako mpenzi? Eh? Eh?
Kuna nini?
Mbona kama naona gari la mume wako leo, au sio yeye? Wewe si huyo? Au sio? Ila wewe si uliniambia uko wewe uliniambia mume wako uko naye nyumbani? Sasa inakuwaje anaonekana huko? Kwa hiyo kumbe unanidanganya. Kwa hiyo kumbe unanidanganyaga.
Tunaso muda kujadili, nitakutafuta baadaye, tafadhali usitume message. Na wewe nyumbani.
Ila sio poa hata kama mimi sijapenda.
Sitegemee kama itatokea.
Sijapenda kabisa. Sijapenda. Lakini tutaongea. Anyway, why sasa hivi? Why kabla hajafika?
Mungu wangu, sijategemea kama haya ingetokea. Tafadhali usipige simu wala message.
Sawa sawa sawa, tutaongea, utanitafuta basi.
Pita njia, usipite tulipopitia muda ule.
Mablai, unamwona huyu baba huyu?
Niambie. Mhm.
Ameoa mwanamke. Ni mdangaji huyo.
Wacha.
Anapita na kila mwanaume.
Sasa mtaka gari zuri hivi.
Huu mtaa wote ameumaliza.
Mungu wangu.
Yaani nakwambia hivi hajatulia yule dada.
Ehe.
Asi ningekuwa mimi nimepata hiyo bahati.
Mm.
Yaani ningetulia asi.
Si ungetulia eh? Ah, wanawake nao siku hizi.
Ah, mimi hata sijui jamani huyu mdada.
Kaka watu na gari lake cruiser hiyo kabisa na danga tena.
Yaani anawaingiza wanaume hadi ndani.
Anataka apewe nini unaye?
Mimi sijui bana.
Tumchambe shoga yangu si rafiki yako huyo.
Nimeshamchamba vya kutosha.
Asikii.
Asikii. Mimi bana nimechoka.
Basi.
Oh, atajua ni mimi ameshika.
Tulia sasa. Relax, relax. Aya, tulia.
Hey, shoga yangu, ile party ilikuwaje? Unaionaje? Hmm? Watu walivyopendeza, watu wameng'aa, eh?
Shem. Mbona tutembelea usiku?
Unaonaje tulivyoenjoy? Ah, tumekuponea kwenye party.
Ah. Kama shemeji.
Akwema shem, karibu.
Karibu na mimi pia.
Asante.
Ah, karibu.
Ave.
Asante.
Oh, chakula tayari.
Okay, karibu.
Usijali.
Njoo. Eh, hivi una akili kweli? Cha kunifika mezambi. Haya. Mimi narudi nyumba mshahara. Kwani najisikia hivi? Nilizani nilikuwa naelewa kila kitu. Nimejaribu kufikiria vizuri, lakini naona kila ninapojaribu kuelewa, mambo yanazidi kunichanganya. Na nilipomwambia shemeji yangu kuwa mke wake anachiti na mwanaume mwingine, hakumfuma. Nachanganyikiwa. Huu umbea utaishia kunipeleka pabaya. Ee Mungu, nisaidie mimi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Number you're calling is busy.
Kama wanaume wenzangu kwenye majumba na wanateseka kama navyoteseka mimi, ni bora kutokuoa. Siwezi.